Jina langu ni Segule Segule, mkurugenzi wa bodi ya maji bonde la Pangani. Leo hii tuko kwenye eneo hili la viwanda katika mtaa wa Bomambuzi, kata ya Bomambuzi katika manispaa ya Moshi. Tumekuja hapa tukishirikiana na wenzetu wa mamlaka za maji tukabiliana na changamoto iliyotokea ya mfumo wa maji taka katika eneo hili. Hatua mbalimbali wenzetu wa mamlaka za maji ndio wanaomiliki miundombinu ya maji taka katika maeneo ya mji huu wa Moshi, lakini watumiaji wa mfumo huo wako wengi. Zipo taasisi za serikali, mahospitali na kadhalika, lakini vipo viwanda. Sasa tumepata changamoto ya mfumo wa maji taka kublock, kuziba, kwa hiyo kusababisha kutiririsha maji taka katika maeneo ya mazingira. Maji taka yanapotiririka kwenye mazingira na hasa yanapogusa vyanzo vya maji, eneo hilo sasa linakuwa linahama. Yaani eneo hilo sasa linasimamiwa na bodi ya maji bonde la Pangani. Kwa hiyo na sisi ndio wenye mamlaka pia ya kutoa maelekezo ya kisheria hata mashtaka kuhusiana na wale ambao wanasababisha maji yatiririke kwenye mazingira. Lakini kwa kuzingatia umuhimu wa eneo hili na jambo hili kwa namna lilivyotokea, tumeshirikiana, tumeunda timu ya pamoja. Sisi bodi ya maji bonde la Pangani na wenzetu wa mamlaka ya MUWSA ya hapa Moshi, lakini pia tumeshirikiana na wenzetu wa mamlaka ya Arusha katika kuhakikisha tunatatua tatizo hili. Kwa nini tumelazimika kushirikiana sote? Kwa sababu jambo hili au kisababishi cha kuziba kwa chemba hizi ni kinahitaji nguvu kubwa. Wenzetu wa mamlaka ya Moshi wamefanya jitihada mbalimbali ya kuwaweka mafundi wao. Wamefanya kwa ndani ya wiki mbili zilizopita, wamejaribu kutumia zile teknolojia za kawaida, imeshindikana ku unblock kutoa hizo taka. Kwa hiyo leo wenzetu wa Arusha wametuletea mitambo hapa ambayo tunaamini kwa kupitia mitambo hiyo tutaondokana na hili tatizo. Na lazima tukiri maji haya yamekuwa yakitiririka. Sehemu ya maji yanayotoka katika kiwanda cha Serengeti yamekuwa yakienda mpaka mto Karanga, na sisi tumeanza kupata malalamiko ya watumiaji wa mto. Kwa hiyo tumelazimika na sisi pia kuingia kwa nguvu kubwa. Kwa hiyo katika hatua ya sasa wataalamu wetu kama unavyoona wamekusanyika, tumekusanya hapa timu tatu. Tuna wataalamu wa bonde, tuna wataalamu wa mamlaka MUWSA ndio wanaongoza kwa sababu hili ni eneo lao, lakini pia na wataalamu kutoka Arusha. Lengo ni kuwaondolea wananchi adha hii inayotokana na maji taka. Kwa hiyo tuna washauri wananchi waendelee kuwa wavumilivu. Jambo hili lipo ndani ya mikono salama, linashughulikiwa, na tunaamini kwa nguvu hii tunayofanya leo tutafanikiwa kumaliza shida hii. Lakini tunafahamu kwamba kuna kero mbalimbali zinazotokana na watu kwa mfano wenzetu wanaotumia maji yale ya mto, wapo watu ambao wanaweza wakapata wakaona harufu na athari ndogo ndogo. Na wataalamu wangu vileo wa bonde pia wameenda kuchukua sampuli kwenda kupima, tunaenda kupima ubora wa yale maji na kuona kama kuna viambata vyote hatarishi ndani ya maji. Kwa hiyo niwaondoe shaka wananchi kwamba hata wanapoona yale maji sehemu ya maji taka yametiririka kwenda kwenye maeneo yao, wajue tunalishughulikia jambo kwa nguvu, na wenzetu wa mamlaka ya maji MUWSA wakishirikiana na wenzetu wa mamlaka ya maji ya Arusha wamejizatiti kuhakikisha wanazifungua hizo chemba ili maji yaendelee katika mtiririko wake wa kawaida. Hizi kilichoziba ni chemba. Sasa chemba hizi zinapokea hapa tuna mfumo wa maji taka ambao unapokea maji kutoka viwandani, lakini pia kutoka maeneo mengine ya hospitali na maji yanapita huko. Kwa hiyo ule mfumo wote ikiziba chemba huwezi kutenganisha hayo maji taka hayo ni ya kutoka wapi. Lakini kile kilichoziba kinaweza kukupa kiashiria kwamba nini kime. Kwa mfano haya marapurapu tunaenda kwenye hatua ya pili tukishamaliza hapa kuangalia hivyo nature marapurapu haya, kazi hii inatoka wapi? Kiwanda cha nguo wapi? Wapi? Ili tuanze kujua shida imeanzia wapi hasa. Lakini kwa wananchi wa kawaida, kwa kawaida tunategemea mfumo huu kutoka kwenye majumba uchukue yale maji taka ya majumbani.
Kinyesi na kadhalika na kadhalika, sio taka ngumu. Kwa hiyo ni wazi kwamba kwa hili lililotokea kuna baadhi ya wananchi watakuwa wamepata athari, kwa mfano maji haya yametiririka kwenye majumba yao, harufu na kadhalika, lakini sasa hivi yamedhibitiwa. Na wakati hili zoezi linaendelea, bado kuna uwezekano yakatiririka tena, kwa sababu kwa huo mchakato haitakuwa, hatusemi kwamba ndio yameshasimama, kwa sababu mpaka tukishazibua hiyo njia kabisa. Kwa hiyo wakati yale yanayokuja yanaweza yakatoka, lakini mwisho wa siku tunaamini tutakuwa tumelidhibiti jambo hili na hakutakuwa na athari kubwa kwa wananchi. Lakini pia kwa sababu haya maji kwa mfano yanaenda kwenye sehemu ya maji yalikuwa yanatiririka, ya maji yanayotiririkia kwenye upande wa vyanzo vya maji, kuna sehemu ya maji yanaenda mto Karanga, lakini yanaenda mto Karanga ni yale maji ya kuoshea chupa kule Serengeti, hayachanganyiki na haya maji taka mengine yanatoka huko. Kwa hiyo kuna athari pia watu wanaweza wakazipata za harufu na kadhalika na kuchange kwa testi kulingana na eneo hili. Sasa kujua vizuri taathira yake, ndio maana wataalamu wameenda pia kuchukua sampuli, zinapelekwa maabara, zitapimwa na tutajua athari zimeenda kwa kiasi gani. Wahusika wote ikiwemo viwanda waliohusika kwenye mti tutachukua hatua kuadabisha yeyote aliyehusika kusababisha jambo hili.